Safari bana. Anza.
Umukhasi yuno abechanga
Anza safari. Wewe utaniona wewe. Kwenda kabisa, enda ukule shida zako huko mbali na mimi. Wewe.
wela mungo.
Kwenda kabisa. Mtu kila saa ni kunikula akili kwa hii boma. Mara huku mara huko mara huku. Sijua anataka.
Wakutania bandu langakho bakhasi baelewe. Ese my brother nakhechese hata afadhali ukhutimania sa umukhasi kekhalenga ariena mungo muno no. Yani ukhupengesa olise nende umwana mala ese omukhasi sayi. Mala akhubolanga buli nyanga musecha wazima khutravela akhafwa khakabula kakhutesa ne bibyana byowo ebyo khakabula.
Ai. Kumbe kule sababu watu wanakula mzuri sana. Kama nyatuka kitambo upate mahindi. Ai ai. Mahindi haiwezi patikana. Huyu mtu anasumbua kunipigia pigia simu anataka aje. Na hata apika na flash. Acha ng'ang'ane. Mama na flash.
Yes.
Kuja.
Sawa.
Okay. Sasa ulikuwa unasema mahindi huko chini mlivuna yote ama bado?
Tulimaliza, nimevuna, nikapalilia shamba na nikapanda njugu na maharagwe.
Na mlikuwa watu wangapi?
Walikuwa niliweka tu watu watatu plus mimi na mashemeji wangu.
Oh.
Eh,
Au pia watoto wa ndugu zangu pia wakusaidia.
eh, walikuja.
Sio kumaanisha mko tu vizuri, hakuna nini ugomvi.
Eh, hakuna ugomvi lakini kuna kitu hata ni vizuri umekuja, tulikuwa tunataka kuongelelea. Ni kuhusu ndugu yako nakaa na yeye hapa. Huyu ndugu yako tangu uende, hata nimeshindwa shida iko wapi. Hata amesahau, yani amefika kabisa boundaries kabisa ya hii nyumba. Ushemeji yangu na yake hakuna.
Azini ninakuelewa lakini sasa ugomvi kitu kubwa ilikuwa nini?
Unanielewa? Yaani huyu ndugu yako tangu akuje, sijui ni ushamba ama hajafunzwa ama shida ni nini. Mara ya kwanza alienda kutumia choo. Chenye alifanya huko, hata mtoto alilia hiyo siku juu hajaiona, akashtuka karibu hata atoroka.
Mom! Mom! Mom!
Nini mbaya?
Mom! Mom! Mommy, come.
Nini mbaya?
Come, just come.
Nini?
Just come.
Ni nini?
Come you see.
No, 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 no.
Nani amefanya hivyo?
Uncle Julius.
Na ako wapi?
Sijui mom. Mi sijui.
Julius. Julius. Julius, kuja hapa. Yaani wewe na hii umri yako yote na hii ujinga yako yote bado hujajua kutumia choo.
Kwani shemeji nimekukosea?
Hebu kuja uone. Kuja hapa.
Ah, kwa nini
Siwezi osha mavi ya mtu
Mom,
unaniburuta sasa?
mkubwa.
nilikuambia nini?
Kwa nini unaniburuta?
Kuja uone. Hebu angalia.
Mom, nilikuambia nini mom?
Angalia hapa. Hii ni nini?
Kwani kuna nini? Kuna nini?
Hii ni nini?
Mimi nilipita tu kwa choo.
Mom, si tujai maiva.
Nitaosha choo, ni mtoto mdogo atachafua choo ama kibaba kimzee kama wewe kitachafua choo.
Mom, si tumaifanya before akuje.
Nani amaiona hata vitu kama hizi?
Amekuja na tabia. Amekuja hapa na tabia.
Ameleta ushamba ya ushago.
Amekuja.
Alienda kwa choo kujisaidia. Ebu ona, anaenda anaacha, anachafua, yani kila mahali, hakuna mahali hata unaweza kanyaga.
Na huyu mtu sinaona ni mkubwa tu, kwa nini afanye kitu kama ama mnamdanganyisha?
Aki simdanganyishi, mbona nikudanganyishie? Hmm? Sasa mara ya kwanza venye alienda kwa choo alichafua juu, akachukua matawi na tishu iko tu, unaona mahali tunawekanga tishu, tishu iko hapo, lakini aliwacha tishu, akachukua matawi, amejaza choo kila mahali. Hata nilishangaa ni ng'ombe ama mbuzi ndio ilikuwa inakula hapo ndani.
Ai.
Mtoto kujaribu kwenda kujisaidia, anapatana na hizo zote. Mtoto alishtuka juu hajaiona. Si unajua mtoto wetu venye tumemlea, yani high class, hajaiona vituko kama hizo, hajaiona hiyo uchafu kama hizo kwa choo. Wacha mtoto aanze kuniita, naenda namuuliza ni nani amechafua choo. Nilikuwa nadhani hata ni yeye, ataniambia ati ni yeye, ati ananiambia ni anko ndio amefanya nini, amechafua choo. Kujaribu kumuita, kumuuliza, anaanza kunitusi, hata akanipiga kofi, imagine, na ni shemeji yangu, akanipiga kofi, akapiga mtoto teke, hata mguu imeumia, saizi mtoto analala kwa kitanda.
What? Anakupiga? Na kwa wapi saa hii wewe mtu?
Alafu mimi kumwambia, yani acha najaribu, ananitusi akikimbia huku kwa barabara, anakimbia, yani hakuna hata jirani ya kusikia hiyo matusi yote.
Na unapika anakula.
Anakula, hakuna chenye yani hakuna yenye simfanyii. Si anamtreat tu kama mtoto wangu first born.
Na ni kwa nini unamfanyia vitu kama hizo na alafu anakuja kufanyia?
Hata mi sijui ako na lengo gani, sijui hata ako na nia gani.
Na kwanza nani mwenye anampea ruhusa ya kuja hapa?
Nani anajua? Mi nilidhani hata labda ni kama anatake advantage ya huko ama shida ni nini, hata sijamuelewa. Mwanzo kunipiga kofi nikamuuliza hiyo ni nini anafanya? Yeye ni shemeji yangu, anaweza nipiga aje kofi? Akaona hiyo itoshi, akanitusi, hakuna majina ya kuniita. Wacha hata hiyo. Siku hizi hata nikienda kuoga kwa bafu, anachungulia kwa ventilation venye naoga kwa bafu.
Hey. Mpaka amefika kwa hiyo.
Nikiingia kwa room anaingia huko, anajifanya ati hata sikujua shemeji uko hapa.
Mbona kuna kitu ashakufanyia mbaya?
Hakuna kitu amewahi mbaya, lakini hizo vitu naona yani hainifurahishi. Wacha hata hizo manguo zangu zote, aki mpaka anajipimishanga manguo zangu, anavaa manguo zangu karibu zote ziko kwake. Anakuja anachukua saa siku, anaenda kuvaa. Si unajua mi napenda kuvaa malongi wakati niko kwa nyumba.
Ama anapelekea wasichana wake.
Hata mi sijamuelewa hapo.
Na anakutana na wasichana hapo kwa hii boma mama.
Amai kuja na mwingine nikamtoa hapa mbio sana, tena niambia nimwandike kama maid. Kijana akutu hapa nje, hawezi kosa huku nje, ako hapa tu hata labda anatusikiza hapa, ako na tabia yenye mtu akiongea, nikiongea naye na simu anakuwa tu amekaa hapo. Si unakanyagaga tu, si uingie.
Oh, ninja sana nikuja na nini? Na hii.
Viatu venye unakanyagaga.
Wase wewe ingilanga wasi.
Oh, ningile sana jingata.
Siwekelee tena mguu kwa meza venye unawekeleanga. Wekelea.
Habari yenu ndugu wazuri sana mno. Inalo mambo.
Acha kujifanya uko na heshima leo. Juu umeona ndugu yako.
Mwenye wase nako ukacheka chaka tawa. Bino vitu yani
Kuna shida yani?
Wewe kwa nini unapika na shemeji yako?
Eh?
Wacha hata hivyo, ona mavinya ya mtoto kwa kichwa.
Inilo.
Hiyo sina hii maviti zina nafurahi.
Si ndio hiyo?
Alisema haimtoshi akanipea.
Hakuna, anavaanga tu
Na okay kama kichwa yako kubwa hiyo.
Wese ndugu, usifuate mambo ya shemeji. Shemeji ako tu na mambo mingi. Unasema
Waseko ewe. Oino mkhasi wasi.
najua.
Sasa yeye yani yeye ndio mimi. Yeye kenye anafanya anafanya. Kwa nini unagonga gonga bibi yangu kila saa kama si yuko?
Mimi hakuna mtu amewahi bibi yako. Mimi nilimwambia tu nikamwambia
Ni nini yeye mgonga?
wapi?
Alinipiga kofi huyu.
Wapi tena unasema wapi na wewe ndio umekuwa hapa?
Asikudanganye, asikudanganye.
Huyu labuda alienda na mtu kwa miwa bakhwekhwesa nayo akapigwa na huko huko.
Alinipiga kofi. Hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia.
We, wacha kuvunjia bibi yangu heshima wewe. Nimekuuliza swali, kwa nini unamgonga gonga?
Hakuna mtu amepiga bibi yako. La, ita mtoto wako ni nini nini?
Yaani hata unakataa.
Na nacheka cheka, wewe unacheka cheka nini ba?
Imagine alisema hata akikuongelesha huwezi mpita yeye, yeye ndio kila kitu.
Sijeki. Unajua?
Na
Ah.
Sasa uona venye anaongea.
sasa nataka tujue kama yeye ndio bibi
Kwa nini unaongea vitu kama hiyo?
Lakini ndugu wazee, babola balukhaiba mukhasi muswahili ta.
yako ama mimi ndio bibi yako. Nataka kujua leo.
Sasa bona Kenya khukhupa ni efwe. Huyu bibi mimi sijampikako, sijamfanyako kitu yoyote.
Ndio usiite bibi yangu huyu bibi, huyu ni bibi yako.
Hukunipiga kofi wakati nilikuuliza mambo ya choo?
Bwana, siku ingine wacha CCTV hapo. Utakuwa unakuja unaangalia CCTV.
Ati CCTV, mimi ndio CCTV kwa boma yangu.
We, wewe unajua kwa nini mwache kwa hii boma?
So unaona? Ni wewe umanya wasi. Mimi sijapiga bibi yako wasi.
Ah ah, wewe.
Alinipiga mtoto hata saizi kama labda unasema na kudanganya, hata mtoto ukimuita hawezi tembea, mguu ilivunjika, alimpiga teke mguu.
Saa hizi no anakuambia maneno hakuna.
Kumbe ndio ulipiga na Afla.
Ile pesa nilikuitisha kupeleka hospitali, si ndio huyu ndugu yako ndio chanzo?
Fanya hivi. Najua, unajua huyu mtu amekupigia hata wewe ume.
Wasewe. Utapanga vitu zako kutoka kwa hii boma. Kwa nini nakusaidia kama yani hebu nikisenge bwefu ile kungira wasi.
Lakini brother, no
Wabulile.
Muulize kwanza mambo yangu anafanyanga nini?
wenya khutimanya bali sikila omukhasi sikila.
Sekhe kuti mana khubera omukhasi ewe bana balisoma mwenye tawe. Unajua huyu, wacha nikwambie, huyu mtoto ni wa mama yangu mdogo.
Wacha kuambia bibi yangu bwana kama kwa family.
Si ati ananifuata. Wase sinaruyo. Muju muno mwasi.
Wewe sonani wewe.
Analalanga wapi huyu mtu?
Huyu analala tu kwa ona mguu kwa kiti, ona mguu tu kwa kiti.
Hii viti ndugu yangu alinunua.
Yaani ananga heshima, akikuja tu ni mguu kwa meza, mguu kwa kiti.
Aya, weka kwa unataka bikirengo rechanga. Weka miguu vile wangu anaweka.
Nawekanga kwa hii hapa hivi.
Hata hawezi niogopa, mimi ni shemeji yake.
Ndapa bikira bino chisimbefu ne wewe.
Lakini bwana, si ati nikiishi kwenu munje khakesa khosa.
This is my house bana.
I know this is your house, lakini ukhalonda kwa mukhasi yuno.
No, you do not provide anything in this house. Ewe kaja kusumbua munju muno bali oh.
Mpaka inafika mahali ananiita mwanamke.
What? Unahitaji bibi yangu mwanamke.
Na hii ni shemeji yangu.
Lakini siwacheko fitina wewe mama. Kwa nini unakuwa na fitina shemeji?
Na ni shemeji, si vitina, anasema hiyo ni kukosa heshima kwa shemeji.
Wasewe. Nyamaza.
Shemeji.
Huyu ni next of kin in my house, okay?
Ati juu bwanangu hayuko ni unajifanya sasa ndio bwana. We ni ndugu ya bwana yangu. Si, hata si ndugu, step.
Hey.
Mko mbali sana.
Wasibo.
Wase wewe. Ewe umanyi waile ngichikhavona ni nakhubukula ndi nje wiche umenye mutaku. Nocha khulekha ndi mama wase ni wanje khola bindu. Kwa nini unafanya vitu kama hiyo wewe?
Huyu bibi yako bwana ni mgumu.
No, bibi yako.
Saulilanga
usiite bibi yangu bibi yako.
Muulize ndio huyu.
Shemeji.
Shemeji. Heshima si nakupatia.
Kwa nini unafanya vitu kama hiyo?
Heshima nakupatia ama sikupatiangi?
Unanigombanishanga hata
Hapana, wacha mambo, nimesema useme nakupatia ama sikupatiangi.
Nyamaza. We. Uko na pack vitu zako unatoka hapa saa hii. Sikupei transport.
Sasa kwa nini?
Sikupei chochote. Kwanza revenge.
Lakini wase. No.
Revenge wase, revenge wase.
Manyire ndi munju muno mwo, lakini nono.
Nasema toka nje.
Bandu
Wewe unakumbe unapika my daughter alafu unasema oh sijui nini.
Iko.
Wewe ndio kuna hiyo kinyasa yako bana.
Wase uko, wabona. Ugeze khwakhanyola esiku ndala khukhabela.
Sawa, enda. Enda mtafute yenyu mupate. Wewe nimekuleta kwa boma yangu na
Lakini khubolanga nenila akhafwe khakhuyusia mala khakhupe Mumikhono mumwo.
hawezi. Pumbavu wewe kinyasa yako huyu mtu mwenda wazimu hapa nini?